Kaunti ya Wajir sasa ikijitokeza kama eneo lenye mvuto wa kisiasa wa JUbilee na NASA ambao ni wiki jana tu walikuwa huko kutafuta kura. Rangi nyekundu ilionekana kupenyeza katika eneo hili ambalo liliipa kisogo JUbilee katika uchaguzi uliopita. Rais Kenyatta na naibu rais wakiwa hapa kuuza sera zao, eneo hili tayari likiwa na wanaotafuta kiti kwa tiketi ya chama cha PDR. Rais alikuwa mwepesi kukitambua chama hicho licha ya msimamo wa awali kuwa hakuna madoadoa na wanaomuunga mkono sharti wajiunge na chama cha JUbilee.
Sisi sio watu ya kuja kuambia watu wa Wajir mtachagua nani. Muko na ile timu yetu na ni ya JUbilee ile main, si ndio? Muko na pia na ile PDR. JUbilee na PDR zote ni zetu. Ule mtachagua nyinyi watu wa Wajir ndio mnajua. Sawa sawa.
Akisema kuwa hana shida na vyama vya kimaeneo ili mradi tu wampigie kura ya urais ili aweze kuwabwaga wapinzani wake.
Kwa sababu lazima wewe kama mtu wa Kenya uamue vile utakavyopiga kura kwa kujua chama gani, kiongozi gani, msimamo wao ni upi.
Tafadhali mchague watu ambao wako ndani ya serikali. Safari hii ODM muifungie virago vyao waende nyumbani.
Chama cha JUbilee kikipigwa jeki na naibu gavana Abdi Hafid Yaro, wabunge wanne, maseneta wawili na wakilishi wa wodi kuvihama vyama vyao na kujiunga na JUbilee.
Hapa chini watachaguana na wataendelea na kazi yao, lakini huko juu kura ni kwa nani?
Na hawa wamekubali mwaka huu watasimama na wewe.
Wakati sisi kama JUbilee tunasema priority ni nafasi ya kazi kwa vijana, ni kujenga barabara na kuweka maji Wajir. Wale tunashindana na wao wanasema ati ni kesi ya TJRC, sijui ni kubadilisha katiba ndio wagawane ati mamlaka.
Rais akiwapa wenyeji cha kushikilia mkononi kabla ya uchaguzi, wakiahidiwa nafasi 1000 za kazi kwa vijana kwa kipindi cha miezi 6 ijayo, umeme na maji. Haya ni huku kijoto cha siasa kikichacha katika kaunti ya Kiambu ambapo gavana William Kabogo na Ferdinand Waititu walifanya mikutano sambamba ya kupimana ubabe. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.